Merry Christmas. Boxing Day vipi? Mnafungua zawadi, mnafungua zawadi. Happy birthday to me. Ah? Happy birthday to me. Merry Christmas guys, popote pale ulipo. Unaendelea kufurahia sikukuu, msimu wa sikukuu. Unaendeleaje na familia yako? Sikukuu inaendeleaje? Boxing Day, mi nimezaliwa Boxing Day jamani. Kuna niliona comment moja mtu anasema nyie mtakuwa mmepanga tu. Mamangu amezaliwa tarehe 24, babangu akazaliwa tarehe 25, mi nimezaliwa tarehe 26. Inatokea. Kwa nini tupange ili iweje? Ya? Yaani ili iweje? Ya, kwa hiyo wala hakuna mpangilio, ni kwamba tu imetokea. Mamangu amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 24, babangu amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 25, mimi nimezaliwa tarehe 26 mwezi wa 12. So ndio hivyo, kuna vitu vinatokea kwenye familia wala huwezi ku you know. Kwa hiyo jamani, sijui kwa nini yani mtu anaona kama yani ili iweje, yani tupange kwamba mi nimezaliwa tarehe hii na hii, mama na baba, ili iweje, for what, tunapata nini? Kwa hiyo jamani, ndivyo tulivyozaliwa kwenye familia yetu, lakini baba yangu alishatangulia mbele za haki. Mungu amrehemu, aendelee kupumzika kwa amani. Mamangu Komoshi. Haya, mi niko Dar es Salaam, ya ndo hivyo, lakini wote tunawasiliana vizuri na maisha yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Thank you so much Lisum, asante sana na niwashukuru sana wote ambao mmeniwishi happy birthday. Ehe, nawashukuru mno. Na mimi nimetimiza miaka 44. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, miaka 44 ambayo amenipa, nimepata experience kubwa sana ya maisha. Ninamshukuru Mungu, ninaishi vizuri, niko vizuri, yani I'm so grateful. Yani naweza kusema nina shukurani nyingi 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 mno, na nina masomo mengi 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 ambayo nimeyapata katika maisha ya, na mpaka sasa nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufahamu kwamba niko hapa duniani kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanawake wenzangu, hata wale ambao wako kwenye umaskini. Sasa hivi ninapozungumzia hatua za mafanikio nilionayo, ninamfikiria dada ambaye na yeye ndio amemaliza darasa la 7, wamemaliza form 4, form 6, hana kazi ya maana yake ni kwamba mimi niweze kuwa inspiration kwake yeye, aweze na yeye kupiga hatua. Lakini pia nimepitia mambo mengi kama changamoto za ndoa ambazo nazo nimeweza kujifunza mambo mengi. Kwa mwanamke ambaye anapitia changamoto ya ndoa, mimi nimwambie no, inawezekana ukatoka kabisa kwenye ndoa ya mateso na ukapata ndoa nyingine nzuri ya. So kuna experience nyingi nyingi za maisha ambazo nimezipitia na ambazo kwa kweli ninaamini mimi naweza kuwa darasa, naweza kuwa masomo kwa wale ambao bado wako nyuma kwenye hilo eneo na wao wakaweza kufikia hatua nzuri. Kwa hiyo kwa miaka yangu 44 ambayo leo Mungu amenipa neema ya kuanza mwaka mwingine, manake leo ndio naanza mwaka wa 45. Hata sijui nisemeje. I'm so happy. I'm so happy. Sijui hata cha kusema. Yani I don't know. Sijui nisemeje. Nina furaha ya ajabu. Leo Mungu amenipa neema ya kuanza mwaka 45. Oh my goodness. Miaka 44 niliyoishi nachomshukuru Mungu labda ambacho kinaweza kawa ni somo kwa mtu mwingine anyway kama atataka kujifunza. Ni kwamba kitendo cha kuwa na ile desire ya kufanikiwa, yani nilivyoishia darasa langu la saba nilivyoishia darasa la saba alafu sikupata neema ya kuendelea kielimu, yani sikukata tamaa, right? Hicho ni kitu muhimu sana ambacho labda mtu ambaye anataka kujifunza anatakiwa ajifunze, kwamba nilivyoishia darasa la saba mimi sikukata tamaa, niliona kuna njia nyingine ambayo still naweza kutumia na nikafanikiwa. Kwa hiyo nikaenda kwenye hii njia ya kupita kwenye kazi za nyumbani. Sasa watu wengine wanajipa depression, stress ya kung'ang'ania njia moja kwamba yani natamani nataka, yani kuna namna unataka ufike juu kabla hujapita.
Kabla hujapita. Thank you so much jamani, asanteni sana. Naona message zenu za happy birthday, asante sana, asante sana, asante sana. Kwenye video hii nataka naelezea jinsi ambavyo namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 44 ambayo nimeitimiza, na kwenda kuanza safari ya miaka 45. Naomba Mungu kama atanijalia uhai na pumzi na afya, lakini miaka 44 niliyoishi kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ni miaka yenye mafanikio makubwa, ni miaka yenye mafundisho mengi, ni miaka yenye yani yenye wingi wa neema na utukufu, na yani Mungu amenibariki vitu vingi. Mungu amenibariki, yani amenibariki. Mungu amenibariki, amenipitisha kwenye mafundisho mengi, nimejifunza masomo mengi, na kwa kweli nilipo namshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, kitu kikubwa namba moja ambacho ni kama utaweza kuwa nacho ni kwanza kitendo cha kutokukubali kukata tamaa. Haijalishi umezaliwa, maana kuna mwingine anasema oh, mimi ni yatima, sina baba sina mama, so what? Huwaga naongea sana hivyo mara nyingi, oh, mimi sijasoma, so what? Haimaanishi kwamba kama hujasoma hizo elimu ambazo binadamu ameziweka, ametuwekea mifumo ya elimu tumewekewa na wanadamu, na sio lazima kwamba hiyo mifumo ambayo wao wameitengeneza ni yani ndio final ya. Kwanza mingi sasa hivi haifanyi kazi, watu wanaenda kusoma wanarudi mtaani hawana ajira. Kwa hiyo hiyo mifumo ambayo binadamu ameitengeneza haiweki, yani ni kwa asilimia ndogo sana sasa hivi imebaki inafanya kazi, kwa sababu idadi ya binadamu tunazidi kuongezeka, ajira zinazidi kuwa ndogo, right? Na teknolojia kadiri inavyozidi kukua, fursa zinazidi kupotea. Kwa hiyo utakapobaki kwenye ile tu lazima nisome elimu fulani, utachelewa. Kwa hiyo mimi kwa sababu sikusoma elimu hiyo ambayo ni ya kawaida, sikukata tamaa, niliingia kwenye shughuli nyingine, niliingia kwenye mchakato wa kufanya kazi na nikafanya kazi na nikaendelea. Ni njia niliyopita, ni njia ambayo ninaamini kabisa kwamba nilipitishwa kule ili pia niweze kuwaonyesha watu wengine kwamba kuna njia hii, right? Kwa sababu nafikiri mimi ndio dada wa kazi ambaye ni maarufu Tanzania. Dada wa kazi mstaafu ambaye ni maarufu kwa maana ya jina langu linajulikana. Why? Kwa sababu njia niliyopita niliamua kuigeuza pia ni fursa ya kwanza nimejivunia kwamba nimepita njia hii, sijawahi kuona aibu hata siku moja ya kusema kwamba nimepita kwenye kazi za ndani. Kwa nini nione aibu? Si ni kazi kama kazi nyingine. Tena nilivyokuja kupata maono na not maono, yani revelation ama unaita ufunuo au uelewa, yani kwamba biashara, neno linaloitwa biashara ni kuhudumia binadamu, ni kuhudumia binadamu. Maana yake wewe una tofauti, ni kwamba kuna yule anayehudumia kwenye ofisi, kuna wewe unayehudumia nyumbani, lakini wote mnahudumia watu na huduma zinatofautiana. Kuna yule anayetumia kompyuta lakini kufanya kazi za bosi wake, mwisho wa siku ni kazi ambazo anamfanyia mtu ili alipwe mshahara. Kwa hiyo kuna tofauti gani wewe ukienda ukafanya kazi nyumbani na bado ukapata mshahara? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo nafikiri watu wengi wanachanganya. Nafikiri kazi ni lazima aende akakae na kompyuta ofisini, na ndio maana unakuta wengine bado wanaendelea kustruggle. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kitendo cha kunipa kwanza ile desire ambayo ninaamini kwamba wote tumepewa. Ndio maana kuna mtu ambaye anataka aibe ili afanikiwe, anataka afanye ukahaba, afanye uhuni, afanye ushoga ili afanikiwe. Hawa wote hawafanyi hivi vitu bure. Maana yake kuna tamaa, ile hali ya tamaa ambayo amewekewa ndani yake ya kufanikiwa. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Mungu aliongea na mwanadamu baada ya kumuumba, ukiangalia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, wakati anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, waende wakatawale dunia. Maanake Mungu ameweka desire ya sisi kutaka kutawala mazingira yetu, kuwa na mali, kuwa na maisha tunayoyataka. Lakini dhambi au uasi unaanzia pale ambapo hiyo tamaa yako utaitumia kinyume na utaratibu wa Mungu. Thank you very much. Merry Christmas, tuzo za kwako za miaka darling. Sijakuona muda mrefu. Leo nashukuru Mungu, nina furaha sana, nimetimiza miaka 44 hapa duniani na nina legacy, nimeacha alama, nimepitia mambo mengi, nina a lot of experience. Kiukweli I'm so happy. I'm so happy.
Na furaha kubwa sana. Thank you very much, my dear. Merry Christmas to you too, kwako na kwa familia yako pia. Yeah, so hizi messages zitakuwa zinaniondoa kwenye reli pale nilipokuwa nasema. But anyway, nachotaka kusema ubaya wa tamaa ya kufanikiwa ni pale ambapo utataka kufanya mambo maovu, pale ambapo utataka kuiba, utataka kujiuza, utataka kufanya yani shortcut. Shortcut ndio inayofanya sasa ile desire ambayo Mungu ameweka ndani yako iwe iende kwa, yani umpe shetani utukufu, kwa sababu yeye ndio ana matendo yake maovu. Lakini ukiwa na tamaa ya kufanikiwa na ukafanya kile ambacho kinatakiwa, utafanikiwa. Ya, utafanikiwa. Na mimi huwa siku zote nasema kwamba ni muumini wa kufuata hichi kitabu. Hii ndio katiba yangu namba 1 ya maisha. Labda hicho kitu ni nataka sana kikiseme, especially hapa napoadhimisha miaka yangu 44 ya kuishi hapa duniani. Hichi kitabu kimenisaidia sana. Nataka nikiite kitabu kwa sababu mtu mwingine akiona Biblia anaona mambo ya kidini, mambo ya kiroho. No. Hii ndiyo katiba ya mwanadamu. Venture, thank you so much. Thank you so much guys. Ya jamani, asante sana. Nimeona nakwambia unasema kwamba mwisho wa wiki hii Saturday pale tutakuja pale Breakpoint, right? Nimekupata. Thank you so much. Tutakuja, no problem. Tutakuja brother. Asante sana kwa wishes zako, nimefurahi. Asante. Yeah, 44, nimekula 44, yani za experience ya kutosha ya maisha. Experience ya maisha ya kutosha. But I'm telling you, hiki kitabu ndio kina mwongozo sahihi wa maisha ya mwanadamu wa aina yoyote. Mwanadamu wa aina yoyote, wa rangi yoyote, wa kabila lolote. Humu ndio kuna mfumo, sisi tuna mfumo kama serikali yetu ina mfumo na serikali mbalimbali duniani zina mifumo, lakini mfumo OG ambao Mungu alituwekea sisi binadamu wa kuishi vizuri hapa duniani ni huu. Huu ndio mfumo. Humu kuna kanuni, huku kuna maagizo, huku kuna ahadi ambazo tunachotakiwa ni kuzitafuta na kuziimplement, sio kuishia tu kujua. Maana unajua kuna watu ni mahiri sana kutaja mistari. Sizungumzii kutaja mistari, kutafuta kanuni, maanake jinsi gani unatakiwa kufanya na maagizo ya Mungu, kipi ufanye, kipi usifanye, na ahadi zake. Maanake ukiweza kufanya haya yote, nini kinatokea? Kiukweli nashukuru sana, yani nashukuru kwamba niliweza kufahamu hichi kitabu mapema, na mpaka sasa bado naendelea kutafuta kanuni, miongozo, maagizo na ahadi zake. Na nimeshuhudia, sio mimi tu, watu ambao wanaishi kwa kufuata hii. Hata ukisoma tu wale walioishi zamani, wale waliofuata walifanikiwa sana, wale ambao hawakufuata nao cha moto walikiona. So this is my basic, inaweza kusema mahali ambapo najua watu wanasoma vitabu, maarifa, kuna watu ambao wanajitahidi kusoma vitabu mbalimbali, but my number one book, siri ya mafanikio yangu ni hichi kitabu ya. Na mafanikio yangu ni nini? Mafanikio yangu ni kujua kusudi langu ambalo limeleta hapa duniani, which is women. Niko hapa kwa ajili ya wanawake, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake, kuwaongoza wanawake waweze kutoka kwenye manyanyaso na ukandamizaji na ukatili. That is me. And then hilo kusudi kulidevelop. Ukishajua kwamba kusudi lako ni kufanya hiki, then uhakikishe kwamba una develop skills. Maanake kujua sasa kusudi la wewe kuwa hapa ni kufanya kitu fulani. Hiyo skill set unayo, hiyo skills ya kufanya. Nimefanya kazi za wanawake wengi, mnaelewa. Nilianzaga na Bongo Movies, lakini niliipa muda mchache. Nilifanya like 5 years after Bongo Movies nikajikita kwa wanawake, na mpaka sasa sina mpango wa kutoka. Yaani hapa ndo nimefika. Maana yake skills ambayo nimeshaipata kwa muda mrefu ambao nimekuwa kwenye hii tasnia ya kujua haki za wanawake na kila kitu ambacho kinamsaidia mwanamke kuweza kutoka kwenye ukandamizaji, kujisimamia na kuishi maisha yake vizuri. Niko vizuri, namshukuru Mungu, niko vizuri so far, lakini sijaacha kujifunza, bado naendelea kutafuta, bado naendelea kujijenga, kujenga uwezo, right? Na mwisho, Nimesema kujua kusudi na kudevelop skills ya lile kusudi ambalo unalo. Maana yake mimi sasa hivi kwa habari ya mambo ya wanawake unielezi kitu. Yani niko vizuri, right? Yani sawa sawa na mtu ambaye labda naweza kujiita ni engineer, ama wanaita nini, mhandisi ama yani kwa muda niliokaa ingekuwa ni zile za kupeana credential na hizo vyeti. I hope saizi ningekuwa tayari nimeshatunukiwa uprofesa wa masuala ya wanawake kwa muda ambao nimekaa kwenye hii game. Nachotaka kusema tu, mimi ninajua kwa muda wote ambao nimejijenga kwenye habari ya kuwajua wanawake na kuwasaidia na kujua matatizo yao, mimi I'm really, yani I'm ready, niko tayari kwenye kuwasaidia na nina hiyo skill ya kuwasaidia. And then Mungu anasema ukijua kusudi lako na ukajenga uwezo wa kufanya hilo kusudi lako, hiyo ndio inakuwa ajira yako, hiyo ndio inakuwa kazi yako, hiyo huko ndiko kulipo baraka zako. So maisha yangu ninayoishi ni kwa ajili ya hizo kazi ninazofanya za kuwasaidia wanawake, za kuwainua wanawake. So I'm good. That is success. Hiyo ndio tafsiri ya success kulingana na huu mwongozo ambao nimesema hapa ni kitabu cha Biblia, right? Biblia, that is my what? Yeah, katiba, right? Yeah. So kujua kusudi, kudevelop skill ya kufanya hiyo kusudi na kuishi kwa kutumia lile kusudi, that is success. Kwa hiyo success kwangu siipimi kama kuwa kama tajiri fulani, bilionea fulani, no, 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 no. As long as I'm living my life right according to kile ninachokifanya, na hilo ni kusudi, yani ni kitu ambacho Mungu amenipa, that is my gift, that is my talanta, na hicho ndicho kinachofanya maisha yangu yaende. I'm good, I'm good, I'm good. Ndio maana mimi eneo hilo niko very comfortable, niko very comfortable, sina stress yoyote. Yani aina yangu ya maisha nayoishi, I'm really, really, really comfortable. Namshukuru Mungu sana, yani I say namshukuru Mungu mno na nina furaha mno mno. Kitu kingine, siri nyingine ni furaha. Siri nyingine ni furaha. Yani furaha, ukiwa na huu mwongozo ambao tumepewa, unakuwa na furaha, unakuwa huna stress ya kitu chochote. Wakati wengine wanafikiri furaha wataipata kwenye vitu, wataipata si kwa watu, wewe unakuwa na amani ya moyo. Hicho ndio ninachomshukuru Mungu sana. Yani ni eneo ambalo nimefanikiwa vizuri vizuri vizuri. Lakini unafanikiwa kwa kutumia mwongozo gani? Kama unatumia mwongozo tuliopewa, kwa sababu wanadamu wametengeneza miongozo yao na wametengeneza furaha zao ambazo ni za muda mfupi kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo usipokuwa na hicho kitu, furaha yako imetoweka. Ukiweka furaha yako kwa mume, huyo mwanaume akikuacha, asipokuwa na mapenzi na wewe, furaha yako inatoweka. Ukiwa na mapenzi, ukiweka amani yako, furaha yako kwenye pesa, leo una pesa, kesho hauna. Kwa hiyo utakapokuwa huna pesa, furaha yako inaondoka. Umeweka furaha yako kwenye nyumba, unaweza ukawa excited sana kwa sababu ya nyumba, but nakwambia nyumba unakaa nayo unaizoea, then furaha yako haipo, haya unataka kitu kingine. But utakapoweka furaha yako kwa Bwana, ya kwa Bwana, right, ukaweka furaha yako kwenye haya yaliyoko kwenye huu mwongozo na kuyafuata, kwa sababu hizi ni idea za Mungu. Ya mimi nakaribia nitatoa kitabu very soon, nitatoa kitabu, lakini kile kitabu kitakuwa na idea zangu mimi za Joyce Kiria, Superwoman, yeah? But tunaposoma huu mwongozo tunasoma idea ya Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo unapokuwa umeweka furaha yako hapa kwa yule aliyetuumba, maanake una furaha milele. Una furaha ukiwa nacho, una furaha ukiwa hauna, una furaha ukiwa mgonjwa, una furaha ukiwa mzima, una furaha yani, una furaha wakati wote. Ukiweza kuweka furaha yako kwa yule aliyetuumba, you are done. You are done. Yani hivyo vitu vingine vinakuwa ni vya mpito, kwa sababu ni vya mpito anyway. Kwani utakapoondoka hapa duniani si unaacha kila kitu? So why ujipe stress na vitu ambavyo uendi navyo kokote? Kwa hiyo furaha yako ya kwanza inakuwa ni moyoni mwako na Mungu wako. Hivyo vingine naye mwenyewe amesema Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, maanake tafuta kunijua, ujue maelekezo yangu, ujue maagizo yangu, ujue kanuni zangu, ujue mfumo wangu unafanyaje kazi na ufuate. Hayo mengine yote ni majaliwa, hayo mengine yote unaongezewa tu. So that is me. Oh jamani, miaka 44, I'm so happy, I'm so happy. Happy birthday to me. Nina furaha kubwa sana, kubwa sana. So yeah, nafikiri kwa kitu gani sijasema. Kitu kingine ambacho nataka niseme, labda hiki nikamaliza nacho, ni kwamba maisha yetu kwa mujibu wa huu mwongozo ya ni vita, na vita yetu sio ya nyama, wanasema sio vita ya mwili na damu, ni vita ya falme na mamlaka. Sasa hapa kwenye vita ya falme na mamlaka, tuna vita ya mwili na roho. Mwili na nini? Na roho. Unapoona unafanya sana vitu ambavyo ni vya mwili, ujue vita yako, yani mwili umeshinda, roho yako imeshindwa. Lakini ukiweza kufanya vitu vya rohoni, yani nguvu yako ya ndani, vitu ambavyo vinampendeza Mungu, vitu ambavyo ni vya haki, ukiweza kuvifanya na vile vya mwili ambavyo vinataka kukupeleka kwenye mambo ambayo yatamchukiza Mungu, ukiweza kuvishinda, maana yake roho yako imeshinda. Ya, na ndio maana mi napenda sana kusoma mwongozo huu, hichi kitabu, ili niweze kuipa roho yangu nguvu ya kushinda vita vya mwili, kwa sababu mwili utakuongoza kwamba unataka hiyo. Nafikiri hata Hawa mwenyewe mwili ndio ulishinda kwa sababu ya ile tamaa ya kutaka kuwa kama Mungu. Alipewa vitu vyote kwenye bustani, waliambiwa kitu kimoja tu asile, tunda moja tu, lakini vile vingine vyote. So simu imeingia hapo, kwa hiyo sijui huyu ataendelea kunipigia. Haya, kwa hiyo vita tulionayo ambayo tunasema ni vita ya falme na mamlaka, ni vita ya kati ya mwili na roho. Okay, hapa duniani tuko kwenye vita, na nafikiri mimi ni mtu ambaye kitabu hiki kimenifundisha hilo. Na kwa sababu imenifundisha niko kwenye vita, mimi siku zote niko kwenye vita, niko kwenye mapambano. Ndio maana mimi kama ni mtu unayenifuatilia muda mrefu, mimi ni mtu nisiyeshindwa kijingajinga, kwa sababu ninajua niko kwenye vita. Ninapoamua kwamba hichi ndio kitu ninachokitaka, alimradi ni kitu ambacho kinaendana na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu, ni kitu ambacho labda simtendei mtu ubaya, ni kitu ambacho mimi pia najisikia kukifanya na hakimdhuru mtu, huwaga naingia kwenye vita na nahakikisha kwamba nashinda vita yangu. Yaani sipendi kugombana na watu, nafikiri wengi mnanijua pia. Kwa watu wanaonijua sio mgomvi hata siku moja, hunikuti hata wakati mmoja nikaenda kwenye either comment ya mtu nikaanza kumsemea vibaya, au nikaenda kwenye peji ya mtu kaanza kumuongelesha vibaya, au nikamweka mtu kwenye ukurasa wangu kaanza kumsema vibaya. No, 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 no. Mi sio mtu wa hivyo, but ukiniparua tunaparuana. Kwa hiyo mara chache zile ambazo tumeparuana ni kwa sababu ya, yani mi na wanawake wengi tumeumbwa hivyo. Eneo lingine, yani ni wanawake ni watu wa kurespondi. Hii labda watu ambao wako kwenye ndoa wataelewa zaidi na mahusiano, kwamba wanawake sisi tumeumbwa kurespond, tumeumbwa kupokea, na ndio maana wanawake wana asili ya kutaka kupokea sana, yani wanapenda kupewa hela. Wanawake wanapenda kupewa kwa sababu asili yetu ni kupokea, kama ambavyo mbegu ya mwanaume inatoka, mwanaume ndio anaipeleka kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokea mbegu na ile mbegu anaibadilisha inakuwa mtoto. Kwa hiyo tuko hivyo kwenye vitu vingi sana, kwenye vitu vingi wanawake tuko hivyo kwamba unachompa ndicho atakachokurudishia tena mara mbili yake. Hakurudishi mara moja, atarudisha mara mbili yake. Kwa hiyo laiti wanaume wangekuwa wanajifunza jinsi wanawake ambavyo tumeumbwa na jinsi tunavyo function, tunavyofanya kazi, Wasingekuwa na matatizo kwenye mahusiano wala ndoa zao, kwa sababu kinachotokea ni kwamba wewe ndio unayemtongoza mwanamke, right? Wakati unamtongoza unafanya initiative nyingi sana, utamtoa out, utamnunulia zawadi, utamwambia maneno mazuri ya kumfurahisha. Lakini inakuwaje baada ya kumpata au umeshamuoa, vile vitu vinaondoka? Alafu huyo mwanamke alivyokuwa na respond kipindi kile unamtongoza, kipindi kile unamfuatilia, kipindi kile una energy ya kumwonyesha she is the only one kwenye maisha yako, ya kumwonyesha she is the only queen kwenye maisha yako. Kipindi kile na yeye alikuwa na energy, eh? Alikuwa na vibrate kwenye hiyo energy ya kwamba you know what, yani nimepata mume, mpenzi, boyfriend, you know, my love, my nini, ambaye anakupa good time, ambaye anakufanya unajisikia vizuri. Alafu hivyo vitu vinaondoka. Vikishaondoka huyu, yani ile energy ya huyo mwanamke kurespond, yani unataka inawezekana vipi tena huyo mwanamke aendelee kubaki the same wakati wewe sasa hivi you are not the same? Haumtoi out tena, humwambii tena maneno mazuri, yani haumbebi baby baby tena vile ulivyokuwa unambebisha bebisha, right? So ninachotaka kusema ni kwamba kwenye maisha haya tuko kwenye vita, vita ya falme, na ukienda kwenye level ya juu kabisa ni vita ya falme na mamlaka. Na hizi falme na mamlaka, kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Tuko kwenye vita. Hata wakati mmoja usikae tu kafikiri kwamba maisha yanaenda tu, hakuna neutral. Either uko ufalme wa shetani au uko ufalme wa giza. Kwa hiyo mimi intentionally kabisa nilichagua niko kwenye ufalme wa nuru, niko kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa sababu niko kwenye ufalme wa Mungu na ufalme wa nuru, mimi nitafanya yale ambayo ni nuru. Hata harakati zangu za kuwainua wanawake. Kwa nini wanawake wanapigwa? That is evil. Kwa nini mwanamke anapigwa kwenye ndoa? We ni mtu mzima, why upigwe? Haya, kwa nini mwanamke anakataliwa kufanya kazi? Wengine eti wanakatazwa kufanya kazi, but wengine tu kwa uvivu wao wameamua tu kutokufanya kazi. Lakini you know what? Shetani ndio mwongo, anakudanganya usifanye kazi, lakini anakutuma ukafanye matukio ambayo hayampendezi Mungu. Utaenda kujiuza, yani unatafuta tu shortcut. Sio kwamba hutaki kufanya kazi, lakini unataka hela, unataka maisha mazuri, utaishi vibaya. So ukiangalia msingi wa harakati zangu mimi ni msingi ambao nimeujenga kwenye ufalme wa nuru, kwamba fanya kazi, fanya kazi kwa halali, fanya kazi kwa bidii, kwa sababu hata Biblia yetu inasema asiyefanya kazi na asile. Inakuwaje mtu anakuambia wanawake hamtakiwi kufanya kazi, wanawake mtakiwa kukaa tu? Inawezekana vipi? Haiwezekani. So mimi harakati zangu najua kabisa ni za mapambano ya falme na mamlaka, kuwatoa wanawake kwenye ulimwengu wa giza na kuwaweka kwenye ulimwengu wa nuru, but kwa wale ambao wataelewa anyway, kwa sababu hata mwalimu wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, yeye alivyokuja hapa duniani kuna watu ambao walimpinga, na yeye ndio mwalimu wa walimu, yeye ndio kiongozi wetu, ndio kiongozi wa viongozi, lakini alivyokuja hapa duniani kuna waliompinga. So wanaonipinga waendelee kupinga, waendelee kubaki pale, waendelee kuwepo, waendelee kuwepo. Yaani mimi niko kwenye vita, najua lazima watakuwepo ambao wananioppose, watakuwepo ambao wananipinga. Why? Kwa sababu hata Yesu alimpinga. Mimi ni nani wasinipinge? So mimi sina shida na yeyote anayepinga apinge. Ni biashara yake, na yeye anafanya biashara ya shetani, kwa sababu anapinga kile ambacho mimi Mungu amekiweka ndani yangu na ninakifanya kwa kufuata kanuni na taratibu ambazo ziko ndani ya kitabu namba 1, kitabu ambacho Mungu ametuwekea maagizo yake, kanuni zake, miongozo yake na ahadi zake. Kwa hiyo kama unapinga, we ni shetani. Mimi sina muda wa kupambana na shetani, ninaendelea na kazi yangu, na ndio maana mara zote, miaka zote, nyakati zote ninaendelea kuchapa kazi, right? Na ninaendelea kuchapa kazi kwa namna ambayo sasa hii nafikiri ndio taenda kuimaliza nayo kwenye video ya leo, kwa sababu sitaki pia kukaa sana hapa. Nitakapokuwa ninaendelea na harakati zangu zitaendelea pia zikibadilika badilika, alimradi bado msingi na yani sijatoka nje ya kuwasaidia wanawake kujitambua, sijaondoka hapo, but kucreate namna tofauti, strategy tofauti, njia tofauti, that I will do. Hiyo nitafanya.
Na hiyo navyo create tofauti ni pamoja na mimi na kuwa tofauti. Leo hii nina miaka 44, ni tofauti na yule ambaye nilikuwa naanza WanawakeLive, sijui nilikuwa na miaka 20, now I'm 44. So wakati niko 44, kuna namna pia nitachange muonekano wangu, nitachange strategy zangu za uelimishaji, but nitabaki pale pale kwamba ninaelimisha kundi la wanawake waweze kujitambua, waweze kutumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao kuboresha maisha yao na kuishi maisha yao wanayoyataka. So kutakuwa na hayo mabadiliko and it is okay kubadilika vile ambavyo wewe unajisikia. Mtu asikupangie kwamba wewe unatakiwa hivyo, wewe umri huu usifanye kitu fulani. Who told you? Mi hakuna mahali ambapo nimeona naambiwa kwamba kwa sababu ya umri huu nisifanye hiki, nisifanye kile. Mi mwenyewe ni mdadisi mkubwa na mwalimu na mwanafunzi mzuri sana wa maneno ambayo Mungu ameyaweka kwenye kitabu chake. So ninapoamua kufanya kitu tayari nimeshakifanyia utafiti, nimeshakiangalia, nimeshajua kwamba hiki ni sawa, then I'm do it. Mtu ambaye atapiga mayowe huko kwamba usifanye hivyo, usiwe hivyo, usiwe hivyo, that is not me. Yeah? Na hicho ndio kikubwa ambacho yani katika kuwaelimisha wanawake ni pamoja na kutoka kwenye maboksi ambayo mila na tamaduni zetu zimetuweka kwamba wewe lazima jamii ikukubali. Yani unaishi kwa kujaribu kufiti kwenye mila na tamaduni za jamii zetu. Hapana, utaishi lini maisha yako? Kwa hiyo unakuta kuna wanawake wengi sana wanashindwa kufurahia maisha yao ya ukweli, wanashindwa kuwa wa kweli, yani kwa nafsi zao, kwamba hichi kitu mimi nakipenda au hichi kitu sikipendi. Just kwa sababu gani? Anataka jamii yake, watu wanaomzunguka, yani wampe awafurahishe. So uhitaji kufurahisha mtu. Mtu pekee wa kumfurahisha ni Mungu wako. Mtu peke yake wa kumfurahisha ni Mungu peke yake. Na Mungu utamfurahisha vipi? Kwa kufuata maagizo yake na kufuata kanuni zake na kuweza kuangalia maagizo aliyoyatoa na wewe kuyaishi, sio tu kuyajua na kuyakariri na kutamka tamka tu mistari. Hapana. Maana yake ni kwamba unapojifunza neno unajifunza kwa ajili ya kuweza kuliapply. Kwa hiyo ukijua kanuni za Mungu ni zipi, mfumo wake unafanyaje kazi, na taratibu na miongozo na ahadi zote ambazo ameziweka na ukazifanyia kazi, you are good to go. Huhitaji kumsubiria mwanadamu akuelewe au aende na wewe. Wewe unachapa lapa kwa sababu unajua unachokifanya ni kitu sahihi kutoka kwenye chanzo sahihi. Kutoka kwenye chanzo sahihi. Chanzo sahihi sio wazazi wetu wala mababu zetu, hapana. Ukishajitambua kuna yale ambayo wazazi wetu tunawaheshimu kwa sababu tumeagizwa hivyo, lakini sio lazima tufanye walivyofanya wao. Utamwambia tu mzazi wako, thank you very much, nashukuru sana, lakini mimi nitafanya hivi, na unampa fact kwa nini unafanya, kwa sababu kama unafata mwongozo huu mkuu, kwa sababu sio wazazi wote pia wanaelewa vizuri neno. Anyway, hata hao wanaojiita walimu wanafundisha neno, wengi wanajua tu kutamka mistari, lakini hawajui maana ya ile mistari na wala hawaapply kabisa kile wanachokisema. Hao ni wengi sana, asilimia karibia 90 na ngapi huko. Tuna watu wanaojua kutaja mistari, kutaja tu mistari, lakini hawajui maana yake na wanapotosha wanavyofundisha hiyo mistari, wanapotosha na vile vile wao wenyewe hawaapply. So ukae ukijua pia kuna aina ya hao watu. Kwa wewe unatakiwa uhakikishe unafanya commitment kwanza ya kusoma hicho kitabu ambacho kina idea za Mungu, kina mawazo ya Mungu, ili ujue mawazo ya Mungu. Usichukue tu kimstari, soma context nzima uelewe kwamba hapa huyu alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, ilikuwaje? Walifanya hivi wakamchukiza Mungu, matokeo yake alikuwaje? Na hawa waliishi kwa kumtii Mungu na kumheshimu Mungu na kunini, na matokeo yake alikuwaje? Inakupa ni kioo. Hichi kitabu ni kioo chetu cha kujimulikia na kuangalia wale waliishi vipi na walivyoishi vile, je, walifanikiwa au hawakufanikiwa? Mbona it's simple, very simple. So yeah, ndio maana mimi niko So aggressive naweza kusema, na of course najua hiyo wengi wanajua mimi ni mtu ambaye niko aggressive, lakini niko aggressive kwa sababu ninajua kusudi langu na ninajua chanzo sahihi ambacho kinapaswa kuniongoza mimi ili kuweza kutekeleza lile kusudi ambalo ninalo hapa duniani. Na hicho chanzo sahihi kama nilivyosema kiko hapa. Here. Hapa ndio kuna chanzo sahihi cha maarifa, taarifa, miongozo, mifumo, kanuni, maagizo na mwisho ahadi nzuri za Mungu ambazo ametupa. Hapa hakuna sehemu nyingine, hakuna kitabu kingine. Hiki hapa. So that's how I live. Hivyo ndio ninavyoishi maisha yangu, na namshukuru Mungu leo nimetimiza hiyo miaka 44. I'm so happy, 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 happy. Ninajua iko mingine zaidi ya 44 inakuja, na I'm here to transform maisha ya wanawake ya wa jamii hii ambayo nimezaliwa. Niko hapa kutransform maisha yao, kusaidia wabadilishe maisha yao. Wako ambao wamebadilisha maisha yao, sina shida na, yani hilo halina mjadala. Ya miaka yangu 44, kuna kundi kubwa la wanawake ambao wamesaidika kunyoosha maisha yao, kujijua wao ni akina nani, kujijua wana potential gani, kujua Mungu amewaleta hapa duniani kufanya nini. Wako wanawake wengi, lakini bado kuna kundi kubwa zaidi la wanawake ambao wanatakiwa kuendelea kusikia meseji zangu ili waweze na wao kujiboresha, kujitambua na kuishi maisha yao vizuri kabisa, kwa sababu Mungu ametupa hii dunia ili tuitawale. Tuitawale. Mungu ametupa hii dunia tuitawale. Na hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu aliongea na mwanadamu wakati anamuumba, na ni kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, waende wakatawale dunia. Na katika kuwabariki akamwambia zaeni mkaongezeke. Yaani hilo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu baada ya kuwaumba kwamba akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa wewe kwa nini unakaakaa tu? Ni kwa sababu hujui mawazo ya Mungu yanasemaje, hujui maagizo ya Mungu yanasemaje, na hujui kwa sababu hujatafuta, na hujatafuta kwa sababu hujiamini, umeshaaminishwa. Yani unachokiamini ni negative, sio positive. Umeaminishwa kwamba wewe ni mwanamke tu, umeaminishwa kwamba wewe huwezi kufanya chochote kwenye maisha yako, umeaminishwa kwamba wewe unatakiwa kumtegemea mwanadamu, wakati Mungu huku anatuambia amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, lakini wewe umeaminishwa na mila zenu na tamaduni zenu kwamba unapaswa kumtegemea mwanaume. Mwanaume ni mwanadamu, leo yupo, leo hayupo, kesho yupo, kesho hayupo, anakupenda leo, kesho hakupendi. So unaishije unamtegemea mwanadamu? Ndio mwanzo wa kuabudu miungu mingine, na Mungu anatuambia usiabudu kitu kingine chochote isipokuwa ni mimi. Ya? Hatutakiwi kuabudu miungu yoyote. Unapokuwa na mtu ambaye yeye ndio anakulisha, ndio anakuvisha, imani yako yote iko kwake, maana yake ndio Mungu wako, ndio unayemwabudu. Na ndio maana wanawake wengi wanatolerate maujinga ujinga ya baadhi ya wanaume ambao ni maivo, mashetani ambayo wameamua kumtumikia shetani. Mwanamke anaambiwa tu toa kinyume na maumbile, na yeye anatoa. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kumgeuza yule ndio Mungu wake. Laiti angekuwa anampenda Mungu, angeweza kuweka mipaka kwamba hili ambalo haliendani na Mungu sintalifanya, hata kama wewe ni mume wangu sintalifanya, kwa sababu haliendani na mpango wa Mungu. Na mwanaume mzuri ni yule ambaye anajua pia maagizo ya Mungu, anajua kanuni, maagizo, taratibu, mwongozo na ahadi za Mungu. Kwa hiyo hata kufanyia jambo ambalo ni kinyume na lile ambalo limewekwa kwenye mwongozo wetu ambao ni neno la Mungu. You know? So guys, I'm here, I'm here. Yani ndio kwanza kumekucha, yani ndio kwanza alfajiri sasa hivi. Miaka yangu 44 ndio kwanza asubuhi, right? Ndio kwanza asubuhi. Jiandae. Jiandae. Yeah, jiandae kwamba kupata elimu zaidi, kupata transformation, kupata experience, full of experience ambazo zitakujenga na kukusaidia kutoka hapo ulipo kwenda kwenye level nyingine. Yeah. Yeah, so thank you so much. Niwashukuru tena, niwashukuru sana kwa wishes zenu, asanteni sana. Na kwa kweli wote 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 nawashukuru, lakini nasema pia kwamba wote, hata wale ambao Wako kinyume ndio hao nimeshasema kwamba I know and tuko kwenye vita na tuendelee kupambana. Yaani tuko kwenye vita, tuendelee kupigana, lakini ninachokijua hakuna aliyetegemea aliyewahi kutegemea hapa akashindwa, hayupo. Kwa hiyo vita yangu, silaha yangu ni hii. Kama Daudi alivyomwendea Goliati akamwambia, you know what, we unanijia sijui na nini na nini, mimi nakujia na neno la Mungu aliye hai, na alimshinda. So mko hapa mnadhani kwamba mnapambana na hii na huu ukweli wa kuwatoa wanawake kwenye utumwa, ukandamizaji, ukatili, unafikiri kwamba utashinda? No, kwa sababu silaha hii hapa, silaha yangu hii hapa ya kuwatoa wanawake kwenye utumwa, hii hapa. Na wale ambao mnawafundisha fundisha vitu vya uongo uongo, hamja study, hamjajifunza, wewe unaenda unakopi tu kimstari, unaenda unakitupa pale, tutakutana, tutakutana, kwa sababu najua kuna wengine tunatumia maneno haya haya huku huku. Maana kuna yule mmoja alikuja akaniambia, akaniandikia mstari mmoja pale wa Mwanzo 3 mstari wa 16, ule ambao Mungu alikuwa anawalaani baada ya kuwa wametenda dhambi. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Biblia sasa, mwanamke anatakiwa kuwa mtumwa wa mwanaume kwa sababu Biblia inasema hivyo. Anashindwa kuelewa kwamba pale tunachofundishwa ni kwamba utakapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, maana yake umeruhusu shetani akutumie. Na shetani akikutumia, shetani shughuli zake ni kuua, ni kuharibu na kuteketeza na kuangamiza. Ndio maana ya ule mstari kwamba wale waliambiwa kwanza, Adamu utakula kwa jasho, sijui ardhi imelaaniwa, Hawa utazaa kwa uchungu, sijui. Lakini hiyo yote ilitokea kwa sababu gani? Kwa sababu waliondoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo utakapoishi bila uwepo wa Mungu, my friend, lazima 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 upitie changamoto, mateso, manyanyaso. Yaani unaenda kwa shetani. Maana yake usipokuwa upande wa Mungu unakuwa upande wa shetani. Upande wa Mungu una nini? Upande wa Mungu una uzima. Upande wa Mungu una nini? Una kubarikiwa. Upande wa Mungu una kuzidishwa. Upande wa Mungu una, you know, huo ndio upande wa Mungu na una maisha ya. Lakini upande wa shetani una nini? Una kuiba, kuangamiza, kuteketeza, uongo, si ndio? So that's it. Hatuhitaji, yani hakuna. Ndio maana nasema tuko kwenye vita hapa, tutapigana hii vita, lakini mimi najua nilishashinda vita hii kwa sababu ahadi iliyoko kwenye kitabu hiki, Mungu wetu tayari alishatushindia. Kwa hiyo wewe unajichosha tu. Anyway guys, jamani, naomba niseme asante sana kwa wishes. Nimeona wishes ni nyingi, asanteni sana. Mungu awabariki sana, nawatakia kila la heri mnapoendelea kwenye sikukuu hii ya tunaposubiria sikukuu ya mwaka mpya ya, lakini pia leo ni Boxing Day, wale ambao mnaendelea kufungua zawadi, na mimi ndio siku yangu ya kuzaliwa, nimezaliwa siku ya kufungua mazawadi ya. So tuendelee kusherehekea vizuri na familia zetu, tuendelee kuonyesha upendo, tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu kwenye maisha yetu, right? Na kila kitu kitakaa sawa. Kwa yeah, hiyo ndio message yangu. All the best guys, tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu harakati zinaendelea, ila hii video tu nitaka nifanye special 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 kwa ajili ya birthday yangu, kusema kikubwa kwamba msingi wangu wa mapambano nilionayo toka nimeanza mpaka hapa ni unatoka wapi, nimeshare na wewe ni kutoka kwenye hichi kitabu. Hii ndio the best book, yani hii ndio kitabu. Wewe whether unakubali unakataa, lakini hiki ndio kitabu. Utakapofanya video yako huko kwenye peji yako utaongea hivyo ambavyo wewe unaamini, lakini kama uko hapa kunisikiliza mimi kwenye ukurasa wangu, hichi ndio kitabu namba 1 ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuongoza maisha ya mwanadamu aweze kufanikiwa. Na yule ambaye hatafuata hichi kitabu, maana yake ni kwamba lazima tu at some point kuna namna maisha yatamtandika. Unaweza kusema mbona fulani hafuati kitabu lakini ana labda ana hela nyingi sana. Nakwambia ukiangalia ni maisha ambayo hayana wanaita nini? Hayana nini, Mungu wangu, kuna neno nalitafuta, kwa sababu tunaona kuna watu kazi, wanapata hela. Na shetani, ukitumia njia za shetani, shetani atakuletea hela, lakini nakwambia atakukamata, kwa sababu shetani amekuja kuua, kuharibu na kuteketeza. We fuatilia, kuna watu wanapata hela nyingi, wanazitumia kishenzi, wanafanya mauhuni, wanafanya manini, wanafanya manini, but wape muda mdogo tu, hawaendi mbali, tayari aidha ni afya zinatetereka, hata zile hela ambazo walizipata hazina maana tena, yaani haziwezi kuwasaidia. Mtu ana jumba, anawezekana hata amenunua ndege yake mwenyewe anyway, lakini kwa sababu alizipata kwa zile njia ambazo haziko kwenye huu mwongozo wetu. Wewe fuatilia, ukifuatilia hichi kitabu kina stori nzuri sana, kina hadithi nyingi, watu ambao walikuwa wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na taratibu na mwongozo ambao Mungu ameuweka, hawana mwisho wao sio mzuri, hawaendi mbali, hawaendi mbali. So wewe kama unataka hiyo tamaa, maana kuna wengine wanasema bana, bora nifanikie tu niishi tu muda mfupi lakini nipate bata. We utaona tu watu, yani sio kweli, sio kweli. So mimi ninaamini kwenye hichi kitabu kwa sababu kuna free zone, hakuna stress, hakuna. Kwa sababu mimi katika kitu ambacho kiukweli sitaki ni stress. Why? Kwa nini yani sihitaji kabisa stress? Na kwa sababu sihitaji stress, ninajua kabisa nifuate mwongozo upi ambao hautanipa stress, nitaishi maisha yangu vizuri, nitakula bata langu vizuri. No, you know, hivyo that is me. So kama wewe una njia zako zingine hizo hazina guarantee kwa mujibu wa hichi kitabu, hizo njia zina mwisho mbaya sana. Na hata ukitaka kuamini, nilikuwa nasoma stori za Suleiman ambaye Mungu alimwahidi kwanza alikuwa ndio mfalme aliyekuwa na maarifa mengi sana na hekima kubwa sana, na akamjalia na utajiri mkubwa sana, lakini baadaye alipokuja akaanza kufakamia wanawake mpaka akamwacha Mungu. Alikuja kutuandikia kitabu cha Majuto ambacho alisema hakuna jambo lolote chini ya jua kama haujalaini na Mungu ni upepo, ni upepo, ni upepo. Akaja kutuandikia kitabu cha Mhubiri, kitabu chake cha Majuto, baada ya yeye kwenda huko akaoa hawa wanawake 1000, si ndio? Maana kuna wanaume wako wanasema hey, bwana hakuna mahali tumeambiwa tuoe mwanamke mmoja. Wanaanza sasa kujifariji, hakuna. Mbona Agano la Kale walikuwa wanaoa tu wake wengi? Hakuna mahali ambapo Biblia inasema tuoe mwanamke mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukaoa tu wanawake wengi. Tena wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema mbona na Suleiman naye ameoa wake wengi? Lakini Suleiman huyu alioa wake wengi, yeye ndio alikuwa mwanaume ambaye ni mfalme mwenye hekima na mwenye utajiri, lakini alivyokuja kufakamia wanawake kama hivyo 1000, hakuna mwanaume ambaye amewahi kuoa wanawake 1000. Yeye mwenyewe alikuja akarudi akaandika kitabu cha Majuto kuwaambia kwamba hiyo sio issue. Lakini on top of that, mwalimu wetu wa walimu Yesu Kristo alivyoulizwa habari za ndoa, yeye alisema tu programu ya Mungu ni mwanamke na mwanaume mmoja ambao wanatakiwa kuwa mwili mmoja anyway, ambao kwenye hizi jamii zetu watu wameoana wala hakunaga hata mwili mmoja. Yaani hayo tutaongelea huko tukiendelea kufundishana, kwa sababu mimi namshukuru Mungu kwa miaka yangu 44 nina maarifa mengi, nina experience kubwa, ninamshukuru Mungu. Yaani ni miaka 44 ya full of experience za mafundisho, experience za mafunzo. Hicho ndio nachomshukuru Mungu. Yaani naweza kusema yani ni tajiri wa mafunzo, mafundisho. Miaka yangu 44, oh my goodness. Hey, I say. So tutafundishana huko tukiendelea. Kwa wale ambao wanapenda kujifunza, welcome, welcome, karibu. Ila kwa yule ambaye hataki kujifunza, no problem, no problem. Sijakuita hata kwenye ukurasa wangu, I don't know unafanya nini hapa. Kwa mtu ambaye hataki kujifunza, no problem. Na sihitaji watu mamilioni, hapana. Yesu alikuwa tu na wanafunzi 12. Walivyomwelewa, dunia sasa hivi imejaa Wakristo kama wote, watu wanao yeah. So naona kwa sababu ya mambo ni mengi pia ninayo kichwani, nazidi tu kutiririka, wakati nikusudia tu niongee dakika chache tu, niwashukuru kwa wishes zenu, lakini pia niwatakie maisha mema.
Sikukuu njema, tukiwa kwenye hizi sikukuu zetu za Christmas na mwaka mpya, tusherekee vizuri kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, na Mungu aende akawafungulie milango, Mungu aende akawabariki kwa baraka zote ambazo tayari tumeshabarikiwa. Ya, lakini zaidi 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 zaidi, kitabu ukitaka shetani asikuchezee, pia hichi ndio kitabu ambacho kimebeba maarifa yote ya namna ya sisi tunaweza kuishi bila shida, bila shida. Ukijua yaliyoko humu, shetani hata kusumbua. I'm telling you, I'm telling you. Hichi kitabu yani ni sijui nikwambie ni zaidi ya nini. Ukitaka kuishi, yani you know my confidence, mnajua confidence zangu, right? Ni kwa sababu ya hichi kitabu, ni kwa sababu ya hichi kitabu, kwa sababu kimebeba kila kitu ambacho kinatakiwa kitusaidie sisi jinsi ya kwenda. So we ni nani unataka kuniambia nini? Yeah. So guys, love you so much. Yeah. Much love, much love from me and my family to you as popote pale ulipo. Mwa, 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 mwa. Yeah. Bye. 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 Jamani, I love nails. Yeah, I love nails. Bye. Bye. Bye bye. Bye. Swaga za mwisho mwisho tu kwa ajili ya, yani kwa ajili ya love you guys, love you, love you, love you, love you. I'm 44, baby, 44, 44 yani ya kinyama, yani 44 ya kinyama, 44 ya kujipenda, ya kujipenda kimwili na kiroho. Imagine, yani 44 ya kujipenda kimwili na kiroho. Oh my goodness, what a blessing, what a blessing. Eh? Miaka 44 ya kujipenda kiroho na kimwili. Oyo, yo, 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 oyo, oyo. Haya jamani, haya, bye. Haya, mkibosho mwenzangu kakukunda mae. Huwezi kuwa mkibosho, hakuna kibosho inaongea kakukunda. Kakukunda kioki. Kakukunda. Ah, ah, hicho sio kikibosho. Hebu ongea kikibosho kichonyooka hapa. Kida, eri ya Christmas, kukulia Christmas, kulenda kundesabio, kioso kukeri, kwikukeri. Haya, nijibu kama wewe ni mkibosho. Eh? Kukulia Christmas, nijibu kama wewe ni mkibosho nijue. Jibu basi jamani, ndio nilikuwa naondoka hivyo. Ah, bana, mi naona hamna mkibosho hapa. Kwaherini, kwaherini jamani, kwaherini. Nawapenda, nawapenda sana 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 sana. Mapenzi tele kwenu, na familia zenu. Ngili ya kunujini. Basi we ni mkibosho ndugu yangu, ila tu utakuwa unajua kuongea, kuandika kikibosho huwezi. Ngili ya kunujini jini kwima kuke Dar es Salaam chanilo kulenda kiosofe eh? Jini kuikulia Dar es Salaam au jini ngai? Maana Elina inabidi ucheke. Jini ngai kukeiwa hii dedalo mnama kama kukei kinani kungilikekiwa kungilikieu kinani kitu kisusio kio kikuja. Itabidi nije kwenye live niongee Kichaga tu mwanzo mwisho. Wachaga mpo ngike ya ruhusa mae. Okay, aya mnama. Aya mnama basi kubaki salama mnama eh.
Kwingidikirie wandu ifo. Sawa ndi mnama. Haya jamani, asanteni sana na nimefurahi pia kuongea kinyumbani hapa. Naona kumbe kuna mdau wangu wa nyumbani wa Kibosho hapa alikuwa ananichangamsha na Kichaga. Thank you so much guys. Mwah, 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 mwah. Sasa naondoka, maana yani ninaagaga alafu siondoki. Bye bye guys, bye bye bye. Wale mlioingia sasa hivi mtaangalia replay. Thank you so much. Happy birthday to me again. Happy birthday again. I'm 44, full of experience and yeah, alafu umependeza sana. Asante, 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 asante sana. Yeah. Yeah. Anyway, nitaanza kuongea upya, ngoja niishie hapa hapa, maana kuna nitaka nianze kuongea kitu ningeongea tena kama nusu saa. Naishia hapa hapa. Bye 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 bye.